Na mtazamaji wa Global TV Online, kwa wiki mbili mfululizo, jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake na Tanzania kwa ujumla imekuwa ikizizima kufuatia video mbalimbali zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, na ni video ambazo kwa ujumla hazina maadili katika taifa letu la Tanzania, ambapo zilionekana videos za msanii wa kibongo anayefahamika kwa jina la Amber Rutty akiwa faraga na mpenzi wake, na video hizo zimesambaa katika mitandao mingi na watu mbalimbali walitoa maoni yao kufuatia kuonekana kwa video hizo ambazo Amber Rutty alikuwa akiingiliwa kinyume na maumbile na mpenzi wake. Lakini Global TV Online hatukuishia hapo, tumeweza kumtafuta baba mzazi wa msanii Nascat Abubakary anayefahamika kwa jina la Amber Rutty, na baba huyo anafahamika kwa jina la Abubakary Abdul Milenga, mkazi wa Bomba Mbili Songea, na ameibuka na kueleza mambo mazito yanayomhusu binti yake. Akizungumza na gazeti la Amani linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, baba wa Amber Rutty alisema kuwa anaumia sana kwa kile kilichomtokea mwanae huyo hadi kufikia hatua ya kusambaa kwa picha zake chafu ambazo mpaka sasa hajui ni kitu gani kilichompata mpaka kuamua kufanya hivyo kutokana na jinsi alivyomlea kwenye maadili ya dini. Baba huyo alifunguka kuwa kinachomuumiza zaidi, yeye ni kiongozi wa msikiti wa Bomba Mbili na hakuna ambaye amjui Sheikh Abubakary, na pia anafundisha madrasa kijijini pale, hivyo kusambaa kwa picha hizo kumemwathiri kwa kiasi ambacho anashindwa hata kutembea mtaani. Na kama vile haitoshi basi, mtazamaji wa Global TV Online, Mzee Abubakary alifunguka zaidi na kusema kuwa Amber Rutty amezaliwa mwaka 1987 akiwa na ndugu zake watatu waliozaliwa pamoja, lakini kwa bahati mbaya mama yao mzazi alifariki mwaka 1993.
Basi baada ya kukufa mama yake ndiye kaniachia watoto hawa watatu mwaka 93. Amefariki tarehe 25 mwezi wa 3 ndiye anafariki. Basi nimelea kwa shida watoto hawa na nikaanza kuwafundisha maisha ya kusoma Qur'ani, na hawa nawafundisha mimi mwenyewe.
Lakini mtazamaji, ambacho haujawahi kujua zaidi ni kwamba Amber Rutty aliwahi kuolewa. Baba huyo alieleza kuwa binti yake huyo alipendana na kijana aliitwa Ali Rajabu ambaye alifunga naye ndoa mwaka 2009 nyumbani kwake na wakaishi kijijini hapo, kisha wakahamia na mume wake jijini Dar na kubahatika kupata watoto wawili wa kike na wa kiume. Lakini mwaka 2015 baba huyo alipokea taarifa za kuwa mwanaye ameachana na mumewe na kila mtu anakaa kivyake. Akajaribu kuwasuluhisha lakini ikashindikana, hivyo akaona hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kuwapatanisha. Mzee Abubakary anasema hivi: kila siku swala zangu ilikuwa ni kwa mtoto wangu ili arudiane na mumewe walee watoto wao, kwani ni wadogo sana, na kila wakati nilikuwa nikipokea mashtaka na wasuluhisha, lakini haikuwezekana, wakaachana. Mara ndio nikasikia hili tena la picha chafu. Baba huyo aliendelea mbele zaidi na kufunguka kuwa anatamani sana kufunga safari hadi Dar kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mtoto wake, lakini kutokana na hali duni hawezi kuja na pia ana matatizo ya kifamilia.
Tatizo maisha ni magumu. Ningekuwa na maisha mazuri nikishafika kwenye Dar es Salaam, lakini hali yangu si nzuri na umri wangu nimezeeka sana, na umri wa miaka 79.
Baada ya kufanya mazungumzo na baba wa Amber Rutty, pia tuliweza kufanya mazungumzo na kaka wa bwana wa Amber Rutty ambaye anafahamika kwa jina la Hemedi Bakari, na kusema kuwa yeye hajui la kufanya ili kuwasaidia mdogo wake pamoja na mpenzi wake. Hapo unaponiona nimechanganyikiwa, sijui la kufanya kabisa. Familia yetu ni duni mno, bondi ya dhamana waliopewa ni kubwa, na kila unayemwambia anaonekana kukwepa suala hilo. Na pia Amber na mwenzake ni wagonjwa, walikuwa wanatumia dawa kwa muda mrefu, ndio wamemaliza hivi karibuni, na sijui hata huko jela inakuwaje jamani, alisema kaka huyo huku akitokwa na machozi. Kwa upande wake, mama mwenye nyumba wa Amber Rutty anajulikana kwa jina la Mama Zena alisema kuwa amempangisha Amber Rutty na mpenzi wake, lakini hawakuwahi hata siku moja kumvunjia heshima. Mama huyo alisema kuwa Amber Rutty ni mtu mstaarabu na anaongea na kila mtu, hivyo hata yeye alishangaa kuona zile picha mtandaoni. Naye mjumbe wa serikali za mtaa wa Kiburugwa Kasimu Mohamed naye alisema kuwa tangu wampokee Amber Rutty na mpenzi wake hawajawahi kupokea shtaka lolote la kumvunjia mtu heshima au ugomvi, hivyo hata yeye alishangazwa sana na kitendo cha kuona picha hizo. Mtazamaji, kama ulivyomsikia baba mzazi wa Amber Rutty, yeye kama mzazi ameonyesha ni kwa jinsi gani ameumizwa na kitendo ambacho amekifanya binti yake, lakini ameweza kumwombea msamaha kwa Mheshimiwa Paul Makonda ili aweze kumpa nafasi nyingine tena. Kupitia Global TV Online tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, na Twitter tunatumia Global Habari. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masai na imeandaliwa na Imelda Mtema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.